Huku mvua kubwa zikiendelea kushuhudiwa sehemu mbalimbali nchini, wakazi wa eneo la Syokimau katika kaunti ya Machakos wanaendelea kuhangaika kufuatia athari za mvua kwa shughuli nyingi. Mvua hizi zimeathiri usafiri, shule na hata biashara katika eneo hilo.
Kwa mara ya kwanza unaweza kudhani kuwa hii ni safari ya boti kwenye mto. Hata hivyo, ukweli ni kwamba hii si safari ya boti wala sio mto, bali ni safari ya gari kwenye barabara ya Kiungani eneo la Syokimau. Hii ndiyo imekuwa hali kwa barabara hii ya kilomita 1 tangu kuanza kwa mvua ya vuli.
Sure you've seen it for yourself. The roads are really bad. Communities are not able to get back home. We park our cars 3, 4, 4 kilometers away from here. Kids are not able to go to tuition areas and those places. Churches have been closed. We have about 6 churches and 2 mosques on this road. All of them have been closed. Nobody will be able to really even go for prayers.
Ni magari makubwa pekee yanayoweza kupita hapa, Mohamed akitueleza kuwa juhudi za kumsihi mkandarasi kurekebisha hali hii hazijafua dafu.
And he's been promising nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. As we speak today, he has picked up the last machine that was on the ground, the grader. So we really even don't know how long we are going to stay like this.
Shule hii ililazimika kufungwa kwa wakati fulani baada ya barabara kufurika, japo walimu wa shule hii wanatakiwa kufika shuleni kama kawaida.
It's just a nightmare. Some of them have to walk through this. And for those of us who drive, we have to use a very long route and park at a neighbor's place.
Biashara hapa zimetatizika, wateja na hata bidhaa haziwezi kupitishwa hapa.
Tumekwisha sisi. MCA uko wapi? Umenirep uko wapi? Na sisi ogani tunaisha. Tunaisha kabisa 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 kabisa.
Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, mkandarasi Renret Enterprises Limited anatarajiwa kukamilisha kazi yake kufikia mwezi Aprili mwakani. Wakazi hapa wakitaka majibu kuhusu mradi huu unaofadhiliwa na halmashauri ya Kura. Kuchelewa kwa mradi huu sasa kukiwalazimu wakazi kutumia njia mbadala angalau kutoka na kufika nyumbani.
Sometimes you find that individuals have to try, I mean, endeavor to pass through the church so that they can access the other road, the other side, which comes with its own inconveniences, its own security issues probably.
It's so bad that even when you call an Uber, they have to ask first where you are, because if you're anywhere off Katani Road, because Katani Road is like the only road which is tarmacked within Syokimau, all the other roads have not been tarmacked.
Kwa wakazi wa eneo hili, yao itasalia kusubiri na kuvumilia athari za mvua inayoendelea kunyesha eneo hili.